Kwenye hii video nitakuonyesha njia rahisi ya kufanya stroke effect kwenye Photoshop. Utaanza kwa kufungua picha yako kwenye Photoshop. Baada ya kuwa umefungua picha yako kwenye Photoshop kama hivi, utachukua type tool sasa kwa ajili ya kuandika. Utachukua type tool, utaandika neno lako ambalo wewe unapenda. Mimi nitaandika stroke. Nitaandika stroke. Huu ndo mwandiko ambao nimeutumia. Nitaweka link kwenye description ili na wewe uweze kudownload na uweze kutumia katika project zako zinazofuata na kazi zako pia zinazofuata. Kwa hiyo baada ya kuwa umeandika kama hivi, utabonyeza Control T ili uweze kuliongeza ukubwa ili neno kama hivi. Control T. Alafu nitahakikisha ili neno nalialign katikati au nalialign center kama hivi. Nikimaliza nitaweka tick au utabonyeza enter katika keyboard yako. Haya, baada ya kuwa umeshaandika kama hivi, umeshaweka picha yako, ushaandika stroke kama hivi. Hatua itakayofuata hapo, uta duplicate hiyo stroke, hilo neno ambalo ni stroke, utabonyeza Control plus J. Utakuwa umesha duplicate kama hivi. Utakuja kwenye hii picha utaibonyeza hapa, kisha utabonyeza pia Control J ili uweze kuiduplicate hiyo picha pia. Baada ya kuwa umeduplicate hiyo picha au umetoa copy, kutoa copy, kuduplicate ni kutoa copy. Kwa hiyo ukishaitoa copy hiyo picha, utaigusa hiyo copy, alafu utakuja hapa juu kwenye menu bar sehemu iliyoandikwa select, utabonyeza subject mara moja. Kwa hiyo itakuwa inafanya selection ya subject hapo. Utasubiria kidogo, itamaliza, utaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo ishamaliza kama hivi, utakuja upande huu wa layers, uta add layer mask hapa, utabonyeza hii mara moja. Kwa hiyo utakuwa ume add layer mask. Uki add layer mask maana yake ukifunga hii utaona hii ni umeondoa background. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya kuselect subject. Una select ile object kama ni mtu au kitu chochote ambacho kipo kwenye hiyo picha na kuondosha ile background yake ile. Kwa nitairudisha hii picha hapa. Nitakachokifanya, hii nitaipandisha juu ya hii stroke. Kwa nitaishika hii layer nitaipandisha hapa juu hivi. Kwa hiyo nitashika hii stroke hapa, hii layer ya text kama hivi. Alafu nitakuja hapa chini kabisa kwenye layer style, nitabonyeza mara moja, nitabonyeza stroke hivi. Kwa hiyo utahakikisha unaweka settings kama hizi ambazo mimi nimeweka hapa. Baada ya hapo utabonyeza okay. Utagusa tena hii layer ya juu kabisa ambayo ni stroke. Utakuja hapa kwenye fill utaweka 0 kama hivi. Kwa hiyo utakuwa tayari umesha apply stroke effect yako kama hivi. Sasa ili uweze kuisogeza na ziweze kusogea zote kwa pamoja, itabidi uilink hii ya juu na hii ya chini, kwa sababu hizi haya ni maneno mawili tofauti. Kwa hiyo utabonyeza hii stroke ya juu, utabonyeza control, utabonyeza na hii stroke ambayo ipo chini huku. Baada ya kuwa umeshabonyeza kama hivyo, utakuja huku chini kabisa, utabonyeza hii icon ya kwanza. Hii maana yake ni link layers. Kwa hiyo utaziunganisha hizo layers mbili, utabonyeza mara moja. Kwa hiyo hapa sasa ushaziunganisha hizi layers mbili, sasa unaweza kuzisogeza kama hivi. Ukisogeza zinasogea zote kama hivi. Kwa hiyo hapa tayari unakuwa umeshatengeneza stroke effect yako katika picha kama hivi. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ili uendelee kujifunza zaidi.